Hallelujah, praise the living God. Mimi naomba tafadhali, kwa sababu kulingana na kopo la saa yangu dakika zimekatika. Muda umekataa. Naomba kwamba niwe nikiwaaga tafadhali. I'm just feeling bad that I'm just going, but what do I do? The producer anasema please Mose uncle, time is up. So you need to be anifungashe fungashe virago vyangu, mimi niwe ninaondoka hapa kwenye ibada ya miale ya baraka. Imekuwa ni jambo safi sana, jambo zuri sana kwa pamoja nanyi katika ibada ya miale ya baraka. Napenda kumshukuru sana producer wangu na mwendesha ratiba ili hali kadhalika mpiga picha Brother Silas Isenje. Asante sana, may God bless you and take you to levels. Napenda kushukuru sana wakurugenzi wangu Mama Sofia pamoja na Baba Malenya. Bwana Mungu awatende wema. I want to thank God for my colleagues, kina Sister Irene na wote ambao wanafanya, kina Sister Deborah na wote ambao tumefanya kazi pamoja nao. Tuna mshikamano mkubwa sana and we are believing Pendo TV is going to greater heights, I believe, and we want to move. We want to taking over the western part of Kenya and na viunga vyake na injili yake Yesu Kristo. What do you think? This will happen because with men it may be impossible, but with God all things are possible. Napenda kushukuru sana wote ambao kumekuwa hapa katika ibada ya leo. Pastor Akel Juma kutoka maeneo ya Kitale amekuja mapema kweli katika ibada. May God bless you together with your family, man of God. Talking about the don't forget, usisahau ahadi zake Mungu za upendo. Don't forget the promises of God that are wrapped up in his love. In Jesus' name. Thank you so much, man of God. May God. Anamependa kusema sana Mungu akutende wema. Na mimi napenda kusema pia kwamba baba yetu mchungaji Akel, Mungu akutende wema. Tumekuwa naye mchungaji Baba Kasisi, Daktari Baba Kasisi, Askofu Daktari Ibrahim Makoha katika kitengo cha The Person in Focus akituangazia. Je, huyo ndiye tumemwangazia kwa leo hii. Ameongea, ni mzee ambaye ana hekima sana, na asante sana Baba Askofu Daktari kwa kuamua kufanya maamuzi na kupata muda wa kuja kuwa pamoja nasi katika ibada ya miale ya baraka. Ningependa kushukuru sana Mama Phyllis Madara, mke wake mchungaji Madara, kwa kuwa pamoja nasi katika ibada hii na kutuletea ushuhuda ambao Mungu, kwa yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yako. God bless you mama, and thank you for finding time to be here with us. Wote ambao ungana pamoja nasi katika ibada hii kwa leo hii, napenda nishukuru sana sana sana. Jumbe ni nyingi, lakini naomba kwamba mtaruhusu na tuondoke kwa sababu ni inabidi kwamba tuwe tunaifunga ibada, tunaahirisha ibada tu. We are just postponing the service. Please make a date with me next Sunday, same time, same hour. Same service. Is it a program or service? Is the same? Mi naita ibada, maana nataka tujihisi kwamba tuko kanisani na tunamwabudu Mungu. Mimi naitwa Brother Moses Matete, ukipenda Uncle Mose. Ukipenda kuwasiliana pamoja nami ama pamoja nasi, nambari yetu ni moja kwa moja 0706 395 077, 0706 395 077. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, come on board. Wacha tuzungumze, tumwabudu Mungu. Wewe ni mhubiri, tafadhali wasiliana pamoja nami. Ibada ya miale ya baraka ni ibada yenu. Televisheni ya Pendo ni televisheni yenu, tafadhali, na ni televisheni yetu, ni furaha kwa jamii. So ikiwa wewe ni mhubiri, tafadhali wasiliana pamoja nami, tutapanga jinsi gani uje na wahudumie watu wa Mungu. Kama wewe ni mwimbaji, tafadhali tuwasiliane pia, tuone jinsi gani tunaweza kutegemezana na tufike mbali. Na kama wewe una ushuhuda ambao unahisi kwamba unaweza kubariki watu wa Mungu nao, wasiliana nami kwa hiyo nambari 0706 395 077. Mama wa ambaye yuko pale Park Villa, asante sana, nitakuwa nikizungumza nao baadaye baadaye. Najua utakuja kuwabariki watu wa Mungu.
Father, we thank you for having been with us in this service today. May you bless our going out, bless our coming in. Thank you for being with us in this service today. It has really been a blessing, and I believe it's been a blessing to many people. In Jesus' name we pray and we believe. And all of us said, amen. See you next Sunday, and may God do you good. Come with us, and we shall do you good.